Kwa namna ambavyo ameendelea kuleta maendeleo kwa Watanzania, tunao wajibu mkubwa wa kumsemea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri na njema ambayo amelifanya. Ndio maana inaitwa mama asemewe. Sasa tukisema mama asemewe, tusionekane kama ni machawa. Tunasema kwa sababu amegusa uhalisia wa maisha yetu sisi Watanzania.
Kwa nini mnatumia nguvu kubwa zaidi kuyazungumza ili hali wananchi wanayaona na mengine tunayatumia? Mfano
Wakati tunatumia nguvu kubwa ya kueleza haya ambayo yamefanyika, wako watu pia ambao wanatumia nguvu kubwa kuandaa haya maendeleo ambayo yamefanyika yaonekane kama hayajafanyika. Na tabia fulani ya ndugu zetu watu wa upinzani, tukisema tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025, leo tuna huduma ya maji safi na salama, wao wanasema hakuna huduma ya maji safi na salama, wanapinga. Sasa sisi hatuwezi tukakuacha wewe ukawa unasema hakuna kilichofanyika. Ndio maana tunatoka tunasema kazi nzuri na njema zimefanyika, asante mama, mitano tena.
Mwanzoni umezungumza kwamba ile wakati anaingia madarakani Rais Samia Suluhu Hassan wengi walikuwa hawamwamini kwa jinsi yake na namna ambavyo waliipokea nchi.
Yeah. Yeah.
Na wengine walimuita house girl.
Yeah, good.
Na rais mwenyewe tumemsikia mara kadhaa akisema kuna wengine pia walimuita house girl.
Good, yeah.
Ilikuwa ni watu kando ya Chama cha Mapinduzi ama ilikuwa hata ninyi wenyewe wana CCM mlikuwa hamumuamini amini?
Hilo siwezi nikazungumzia katika namna hiyo ya upimaji. Lakini katika perception, mitazamo ya wengi, CCM, mwana CCM yeyote aliyekuwa amenyoka, ameiva na itikadi ya Chama cha Mapinduzi, hata ukimweka mtu fulani, yani hata mimi leo Panja nikisimama leo kugombea nikawa mbunge, nimegombea kuwa mbunge, yani nimesimama leo nimekuwa mbunge. Ukisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi inatutaka sisi kwa namna yoyote ile, nikiwa nimepitishwa na vikao rasmi ndani ya chama, wao waniamini mimi na waniunge mkono mimi katika nafasi hiyo. Ukikutana na mwana CCM ambaye yeye ana mitazamo hiyo kwamba huyu mwanamke leo amesimama kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini katika nyakati hizo na katika wakati huo wao wanakinzana na ile nafasi yake kulingana na jinsia yake, huyo ni mwana CCM ambaye hajaiva itikadi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa CCM sisi tunaamini kwenye namna ya misingi ya ujamaa, tunaamini katika namna ya heshima. Ndio maana tuna imani tatu, binadamu wote ni sawa. Kwa hiyo uwe mwanamke uwe mwanaume, sisi sote ni sawa. Tunaamini katika ujamaa na kujitegemea, tunaamini katika namna ya kuheshimiana. Sasa kwa nini mwanamke asiheshimiwe?
The Bantu, the Bantu.